Tumsifu Yesu Kristo. Natambua kwa heshima uwepo wa maaskofu wote, viongozi wote wa serikali akiongozwa na Mheshimiwa Waziri Lukuvi, watawa, mapadre, waamini wote pamoja na waombolezaji wote ambao mmekusanyika hapa kumsindikiza ndugu yetu mpendwa Baba Alfred Leonard Maluma. Ndugu zangu wapendwa na waheshimiwa, kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Tanzania natoa neno la pole na shukrani. Natoa pole kwa namna ya pekee kwa mapadre, watawa, waamini wa jimbo la Njombe. Pia tunatoa pole kwa wanamkoa wa Njombe wote na kwa wote ambao tumeguswa na msiba huu, kifo cha mpendwa wetu Baba Alfred Maluma. Poleni sana. Sifa zake zilizotajwa na nyingine nyingi hazijatajwa ni za kweli, na tunapoondokewa na mtu mwenye sifa hizo tunaumia moyoni. Hata hivyo, kama alivyotuhubiria Baba Askofu Mkuu Ruwaichi, tusipoteze matumaini. Kila jambo limepangwa na Mungu, na kila anapotenda anatoa nafasi kwa waliopo waendelee kumjua yeye na kumtumikia. Basi tupokee msiba huo kwa imani na utulivu. Tunatoa neno la shukrani kwa wote waliomhangaikia Baba Maluma alipokuwa anatibiwa Morogoro na Dar es Salaam. Pia tunatoa pole, tunatoa shukrani kwa wote tulioshiriki kuratibu shughuli hizi za mazishi. Mambo mengi yamefanyika kuweza kuratibu maandalizi ya mwili na safari yake, mapokezi ya wageni mbalimbali na liturujia ya maziko, kwaya na waandishi wa habari na watendaji wengine wote ambao mmeshiriki. Baraza la Askofu linawashukuruni ninyi nyote, kwani mmeliunga mkono katika kumsindikiza mwenzetu Baba Askofu Maluma. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Pamoja na salamu hizi za baraza, tumepokea salamu za pole kutoka kwa maeneo tofauti tofauti. Tunazo salamu za pole kutoka kwenye ofisi ya Baba Mtakatifu, imeandikwa na Katibu Mkuu, Secretary of State, Cardinal Pietro Parolin. Yeye anasema Baba Mtakatifu anasikitishwa sana na ameguswa sana na kifo cha mpendwa wetu Baba Askofu Alfred Leonard Maluma. Baba Mtakatifu anatoa pole nyingi kwa waklero, watawa na walei wa jimbo la Njombe. Anatolea sala zake kwa ajili ya Baba Maluma. Pia anamshukuru kwa huduma yake tukufu ya kipadre na ya kiaskofu aliyoitoa kwa jimbo hili la Njombe. Baba Mtakatifu anaipendekeza kwa mapendo na imani roho ya Baba Maluma mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kwa wote tunaoomboleza kifo cha mpendwa wetu huyu, anatuombea tujazwe matumaini ya ufufuko. Baba Mtakatifu anahitimisha kwa kumtakia pumziko la milele. Pia tumepokea salamu za pole kutoka kwenye shirikisho la mabaraza ya maaskofu Afrika, tunaita SECAM. Katika shirikisho hili la mabaraza ya maaskofu Afrika tumeandikiwa salamu za pole Na Kardinali Luis Antonio Gokim Tagle, yeye ametuandikia akishirikiana pia na katibu wa uinjilishaji kule Vatican. Wanatoa pole kwa wote tunaoomboleza kwa kifo hiki cha mpendwa wetu Baba Alfred Maluma. Wanatuhimiza na kutuomba tuendelee kusali kwa ajili ya roho yake huyu mpendwa wetu apumzike kwa amani. Tumepokea pia salamu za pole kutoka kwenye shirikisho la mabaraza ya maaskofu ya nchi zilizo upande wa mashariki mwa Afrika, tunaita AMECEA, kupitia ofisi yetu kuu ambayo iko Nairobi. Mwenyekiti wetu ambaye ni Askofu Charles Kasonde wa huko wa jimbo la Solwezi, Zambia, ametuma salamu za pole kwa Watanzania wote, baraza la maaskofu na Watanzania wote, kwa kuondokewa na askofu aliyekuwa na roho thabiti ya uchungaji na maendeleo. Anamwombea raha ya milele na pumziko la amani. Pia salamu kutoka kwa Baraza la Maaskofu la Uganda, nchi ya Uganda. Wao wametuandikia barua wakitutakia moyo wa faraja na kuwapa pole watu wote kwa kuondokewa na Baba Maluma. Pia askofu rafiki wa jimbo la Karonga nchini Malawi, Askofu Martin Mtumbuka, ametuandikia salamu za pole sisi maaskofu wote na waamini wote. Na Wananjombe mnamfahamu vizuri, kwani alikuwa karibu sana na jimbo hili na kwa ujumla amekuwa karibu na Watanzania wote. Kwenye matukio mengi amekuwa karibu nasi, ametuma pole. Yeye pamoja na wanajimbo la Karonga wanaguswa sana na msiba huu na wanasema poleni sana. Ndugu zangu waombolezaji, tunaendelea. Tumepokea salamu zingine kwa njia ya simu kutoka kule Kenya. Askofu mmoja ametuandikia, ametutumia ujumbe wa simu kutoka Burundi na sehemu nyingine tunaendelea kupokea. Yatosha tu kwamba Baba Maluma alifahamika kwa mazuri na ari yake ya kuleta ukombozi wa mwanadamu. Basi yote yaliyo mazuri ya Baba Maluma tuyaige, tuyafanyie kazi, yatatusaidia na sisi kuwahudumia wenzetu. Na kama alipungukiwa jambo, tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu amrehemu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Nawaalika sasa washamu maaskofu wakuu, maaskofu, wasimamizi wa majimbo na watendaji wengine wa ngazi ya kanisa. Katibu mkuu ataeleza, tutoe salamu zetu za rambirambi.